Bana, mambo vipi? Naitwa BIDO_STAR, first time nipo Benety Media. Na leo naenda kufafanua maswali ambayo mashabiki zangu mko mnajiuliza. Kwa tuanze na wapi?
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Okay. Kwenye simu yako imebaki SMS moja. Diga amekutumia SMS pamoja na Nyago. Unalazimika kumjibu mmoja. Unahisi utamtumia nani? Niseme kwamba hiyo SMS moja inalingana kwanza na watakaotumia message. Kuna labda tuseme Nyago labda ametuma vipi hali, Diki ametuma vipi hali, au labda pengine watakachokituma wao kutakuwa na moja ambayo itakuwa ni muhimu zaidi. Kwa hiyo nitajibu ile ambayo ni muhimu zaidi, ambayo kwamba labda hii hapa ina uharaka wa kujibiwa. Mfano kama labda Nyago anatuma vipi hali, Diki anasema uko wapi? Unaona? Kwa hiyo nikishindwa kumjibu Diki atakuwa anatamani kujua niko wapi, huko SMS zimebaki moja. Lakini vipi hali, kuna uwezekano wa kumjibu Nyago baadaye, nilikuwa poa, sema nilikuwa sina SMS. Twende kwenye swali la pili. Kwa nini awe Stasha kwenye My Career na asiwe Dogo Zuu? Niseme kwamba mi kipando wangu najua kwenye kazi zetu za muziki sometime ukimwona unamshirikisha mtu ni kwamba kabla ya kumshirikisha mtu waga unatakiwa mtu kuandaa, unajua kwamba hii kazi yangu natakiwa nifanye na mtu. Kwa sababu kwenye kazi zangu mimi waga nafanya nikiandaa idea naangalia kwamba hii idea kama ni collab nitamshirikisha nani ambaye atafanya vizuri. Kwa ina maana mpaka nifanye na Stasha My Career kwamba nimekubali pia idea yangu imemhusu Stasha. Ni kama yamenizidi, nimefanya yamenizidi na Dogo Zuu, sio labda pengine Stasha alikuwa yupo ama Uba alikuwa yupo ama Joelis alikuwa yupo, na maana amenizidi, nimekaa nikafikiri kwamba Dogo Zuu atafanya vizuri. Twende swali lingine, experience gani ambayo unajivunia zaidi kwenye kazi yako ya muziki? Mimi kipando wangu waga najivunia sana kwenye kazi yangu. Niseme kwamba kila kazi kweli ina changamoto zake. Lakini kwenye kazi yangu mfano kama kuimba ni kazi ambayo kwanza kwangu kushakuwa na urahisi. Kwa sababu kwenye kazi ya muziki, kwenye kuimba pia ni kazi kubwa sana ambayo mtu ukitafakari huwezi ukapata majibu. Sio rahisi sana mtu kuimba na watu wakakuelewa. Lakini pia kuandika, mimi ni msanii ambaye waga najiandikia peke yangu, idea natafuta peke yangu, kwa hicho ndicho waga najivunia sana. Swali lingine, wewe ni shabiki wa timu gani kuanzia Kempo mpaka TZ? Mimi kwa hapa kambini, niseme mimi ni shabiki wa AFD. Licha kusema kwamba changamoto za kwenye teams, unajua ni timu ambayo licha hatujafanikiwa kupata ushindi fulani, lakini ni timu ya nyumbani, kwa lazima nioneshe umoja, lakini pia kuisupport. Kwa ni moja kati ya timu ambayo naikubali. TZD, mimi ni mwana Yanga. Licha ya maneno mengi, timu ya wanawake, lakini siku zote ambao wanacheza sio wanawake, ni wanaume. Kitu kama na hicho. Swali lingine, umaarufu una nafasi gani katika maisha yako? Mimi niseme kwamba umaarufu huwaga unamuongezea mtu vitu vingi sana, na pia umaarufu huwaga unamfanya mtu baadhi ya vitu utaviacha na baadhi ya vitu utavizingatia. Ukiangalia au mtu ukiwa maarufu, kila hatua yako itakuwa na mtazamo. Siwezi nikafanya kitu fulani najua kwamba labda nikifanya hivi watu watanichukuliaje. Mfano mtu ukiwa ni maarufu, kitu cha kwanza muonekano utakuwa unazingatia sana. Unajua kwamba nitakapotoka hapa wengi wananifahamu, natakiwa nizingatie kitu gani. Kwa hiyo uwaga unamfanya mtu kumjengea hali nyingine ambayo alikuwa hana. Mfano kama mimi nikipita na mtu mwingine, kuna mtu mwingine ambaye anaweza akala labda hembe njiani, afu akawa na maji maji mdomoni, afu asijali. Anajua kwamba life yangu tu hiyo. Lakini unajua kwamba mimi kama mimi nitakuwa labda shabiki akiniona atanichukuliaje. Kwa hiyo nakuwa nafanya vitu kwa kuangalia, yani kabla ya vitu au kabla ya tukio liki happen au kama alija happen, nakuwa nishajiangalia nikoje. Nakuwa najiepusha na baadhi ya vitu, zile kundi ambazo hazieleweki, maneno ambayo hayaeleweki kuyaongea. Kwa hiyo ni moja kati ya kumsaidia mtu, na umaarufu waga unamfanya mtu kuyapunguza haya mambo. Swali lingine, Comedian gani hatumii nguvu kubwa kuchekesha hapa kambini? Niseme kwamba wote wanatumia nguvu, kwa sababu mpaka afanye kitu ambacho kitakuchekesha ujue kwamba ni nguvu kubwa ambayo ameitumia yeye. Na maana ukiona mtu anafanya kitu na anakuchekesha, kwamba lile swala ameliandaa na ni kazi pia, kwa sababu kila kazi ina ugumu wake. Ni sawa na mtu ambaye anakuuliza kwamba ni msanii gani ambaye anaimba bila kutumia nguvu. Kwa hiyo wote tunafanya kazi kwa kutumia nguvu. Sema labda pengine kwenye hiyo kazi ndo kuna kuchekesha tofauti, lakini wote tunatumia nguvu. Kwa hiyo niseme kwamba hapa mimi kiupande wangu sioni kama hayupo, kwa sababu kila kazi ina changamoto. Swali lingine, ni sahihi mtu kuhukumiwa kutokana na muonekano wake, mfano mavazi na tattoo? Mimi niseme kwamba kwa mila zetu sisi Wabembe, mimi nitadadisi kwa sisi Wabembe because mimi ni Mbembe. Siwezi nikasema kwamba ni nadisi vya wazungu au vya wanani kwa sababu mimi sio wao. Kwa sisi unajua siku zote kuvaa mavazi ambayo labda pengine kwa mwanamke labda kaptula, labda suruali, sio labda pengine kweli sio muuni. But kuna vitu ambavyo katika maisha ukivifanya vinaashiria kitu fulani. Mfano kama mwanamke ukivaa suruali au ukipiga tattoo au mwanaume, ni kwamba japo kuwa wewe sio, lakini unafanya vitu kama vile, kwa sababu ukiona muuni anakuwa na vipengele. Sasa kwenye vipengele vya muuni ama mtu ambaye atulii, wewe unavifanya. Mfano wanakuambia kwamba mtu ambaye atulii ni mtu ambaye anachora tattoo, mwanamke ambaye atulii ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye anavaa suruali, kaptula. Kwa hiyo ukifanya hivyo hata kama unatulia, unakuwa unajiingiza kwenye nini? Kwenye vile vipengele, lazima mtu atakutafsiri kwamba hautulii ama wewe umesharibika. Ni sawa na sisi, tuseme kwamba mtu kama unataka kwenda ukweni, unachukua kaptula unaenda nayo. Usishangae labda pengine unamheshimu sana mamkwe sana tu, na pale unapeheshimu sana, lakini ukienda na kaptula unaashiria kuwa hauwaheshimu, na sio labda pengine hauheshimu kweli, hapana. But kuna vitu ambavyo katika maisha utavifanya vinaashiria kitu. Ina maana inatakiwa sasa mtu kuangalia kwamba niko vipi, na kila mtu na life yake. Kuna mtu ambaye waga hajali kwamba watu watanitafsiria kitu gani au vipi, kwa sababu kuna wengine wako hata ukweni, mimi sijali hata mamkwe akijali akidadisi, mimi ni vya kwake, na pale ni kwa salimu na rudi zangu. Kwa hiyo ina maana hata mtu akichora tattoo ni matakwa yake binafsi pia, na hajali kwamba watu mtamdadisi kitu gani. Ila kuna mtu mwingine ambaye anafanya kitu kwa sababu kusema mimi nafanya kitu licha kwamba siwezi nikadisha, lakini kuna ile kusema nitafanya vitu najua watu watanitafsiri kitu gani. Kwa hiyo ni jinsi gani umejilea kwenye life yako. Swali lingine, neno gani unatumia kujipa moyo na unatamani limguse kijana mwingine aliyekata tamaa? Mimi napenda sana kuamini kwamba mafanikio yana muda wake, na kila kitu ambacho kina happen kwenye maisha yangu ni tayari kishakuwa planned, na maana kimepangwa tayari na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwenye maisha, kwenye kukata tamaa sometimes sio poa, kwa sababu amini kwamba kuna ile kwamba katika maisha mkiwa mnafanya kazi moja, mfano kwamba hata TV au labda pengine mnapiga hesabu, sisi ni Alexander TV muda wote au ni Alobo TV muda wote, Mwenyezi Mungu kwa nini sisi nao? Lakini unaona labda pengine huu hapo ni wakati wa nini, wa Alobo Vibe TV. Lakini sasa inatakiwa sasa nyinyi mpambane, sawa, na kusema kwamba hata na sisi pia wakati wetu upo. Mwenyezi Mungu hawezi kutupatia sisi wote kwa wakati mmoja, hapana. Kwa sababu inatakiwa aache nafasi pia za wengine, kusema kwamba kuamini kwamba kila ambacho wapo ama wale wanapitia kinawezekana. Kwa mafanikio hatuwezi tukafanikia sisi wote. Kwa sababu ikitokea hilo jambo, so labda tunafanikia sisi wote, hatuamini kwamba kuna kuhangaika na kuna kutafuta. Kwa hiyo jambo ambalo mimi napenda kutumia sana ni kujiaminisha kwamba mafanikio yapo tu na Mwenyezi Mungu alimwandikia kila mtu mafanikio. Yaani ukiona wewe unafanikiwa hata kwa kile kidogo, ujue kwamba hicho kidogo kuna wengine ambacho hawana. Kwa ukipenda kujua kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda ama hakupendi, jaribu kwanza kujiangalia wewe uko vipi na wengine wako vipi. Kwa hata hizi mimi nilivyo hapa, japokuwa kwamba mimi sio msanii ambaye nishafika mbali sana, lakini kuna muda najivunia sana kwa wakati Mwenyezi Mungu amenipatia. Japo sijaridhika kusema kwamba eti hapa ndo nimefika, kwamba eti hapa ndo ambako nilikuwa nimetarget. But kuna wengine wasanii ambao wapo chini yangu, nao pia wanajivunia ile level yao. Kwa hiyo ina maana kila kitu kwenye maisha, amini kila ambacho unapitia kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Na kama bado ni madogo, makubwa yapo. Kama madogo yamefika, makubwa yatakuja zaidi.
Au niseme pia swali lingine, changamoto gani unazipitia kwa sababu ya kuwa mtu maarufu? Changamoto fulani ambazo waga tunazipitia sisi wasanii, mfano kama vile mimi nitakapofika sehemu kuna kundi kundi, mimi waga sibishani bishani kwenye kundi za watu, kwamba unikute kwamba mimi nipo kwenye makundi na bisha bisha sana, oh sio hivi sio, mimi sikuagi hivyo. Sasa unakuja kuona kwamba wewe mimi sipo hivyo, lakini wewe utakaponiona unakuwa unitafikiri dogo kisa umaarufu anakuwa ni kiburi, anakuwa na kiburi, dharau. Hiyo waga inatupatia sisi changamoto sana, kisa umaarufu. Au labda waga nakusalimu sana tu, lakini siku moja napitiwa, unaanza dogo umaarufu. Dogo ni umaarufu tu, dogo sio lingine. Dogo amekuwa na dharau siku hizi, 1 2 3. Au labda msibani, labda tu mambo, kuna mambo ambayo labda unaumwa, lakini mtu anakuambia kwamba kisa kawa msanii, kisa maarufu, na ndio maana hata misibani waga afiki. Kwa hiyo mtu akiwa maarufu lazima kila ambacho utakuwa unalifanya watu watakuwa wanakudadisi vibaya, hasa kwa sisi wasanii. Kuna mtu mwingine anakuja tu anakuambia Bido, naomba unikope hata buku mbili hapo. Ukimnyima tu, utakusaje buku mbili msanii? Unaona? Kwa hiyo maana tukawa tunapita wakati mgumu sana kisa umaarufu na usanii. Kwa kitu kama na hicho. Swali lingine, unadhani ni sahihi kwa wapenzi kurekodi matukio yao ya faragha? Mimi kiupande wangu sio sahihi, kwa sababu unajua mpaka itwe faragha ina maana ni vitu ambavyo havistahili kurekodiwa wala kutazama, ina maana ni vitu ambavyo ni vya wao wawili. Kwa hiyo ukifanya hivyo sometimes mimi sioni kama kuna uhakika, na ndio maana hata kuna muda mwingine sijasema kwamba ambao waga wanaoposti, kwa sababu mimi waga siamini kwamba mwanamke waga anajiposti picha zake za wazi, no, but waga wanapostiwa, na ndio maana unakuta kwamba unamdadisi mwanamke yule pale kajiposti hivi, lakini je, uliona kwenye status yake amejiposti? Lakini ile tendo ambayo utamfanyia litakuwa ni kubwa, ambalo ni bora basi akulipe pesa zako zote ambazo ushagawahi kumtumia. Kwa hiyo sometimes sio poa. Unaona kitu kama na hicho. Kwa hiyo sometimes waga unauma sana. Kwa hiyo ni vibaya sana kitu kikitwa faragha huko kitia wazi. Kwa hiyo ni vibaya sana. Au tuende swali lingine. Nafikiri mnanielewa. Kitu gani upendi kwenye mtandao au kwenye mitandao ya kijamii? Mimi kitu ambacho waga sipendi ni vile kiupande wangu mimi waga sipendi kwamba nafanya kitu lakini hizo labda pengine kwamba ndo waga inafanya mpaka mimi nisifanye kitu kingine. Hapana. Ni kitu ambacho mimi waga kinanipatia moyo na kuendelea sana. Mfano, nimeposti kitu, mtu anakuja ku comment matusi kwenye posti yangu. Maana kuna mitandao mingine ambayo ukicomment matusi sometime waga inashusha labda mtandao wako, labda ufuatiliaji. Lakini pia ile waga inamshusha hata mtu mwingine ambaye atataka kucomment kitu kizuri, ile comment yako ambayo ni ya matusi inamkwaza. Anasema, kwani huyu acomment hivi? Acha basi nisicomment. Kwa hiyo utakuja kuvunja watu mioyo na kuona kwamba ule dogo ambacho waga wanamkomentia ni kila siku matusi. Kuna watu wengine ambao waga hawataki hata kuona matusi au comment za matusi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi waga sitaki. Swali lingine, umewahi kujutia kuwa maarufu? Mimi sijawahi kujutia kuwa maarufu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaandikwa na kwenye kazi yoyote ile lazima utakipitia, na pia ni moja kati ya njia ambazo mtu inatakiwa ukiona unaanza kuzipitia basi ujue Mwenyezi Mungu anaanza kufikisha ambako unataka kufikia. Kwa hiyo mimi sijakujutia na sitakuja kujutia, kwa sababu ni masuala ambayo waga yanatokea kwenye kazi. Wewe unaimba unategemea uwe nini kama sio maarufu? Unafanya kazi yako fulani unategemea uwe nini? Kila kazi tu lazima utakuwa na umaarufu kama Mwenyezi Mungu ameanza kupitisha kwenye mafanikio. Kwa hiyo sijawahi kujuta na sitakuja kujutia. Lakini pia swali lingine, unawezaje kukabiliana na comment negative kwenye posts au video yako ya YouTube au mtandao wa kijamii kwa mashabiki zako wakicomment negative? Mimi kiupande wangu niseme kwamba mimi negative comment waga siichukii, bali unajua kwenye negative zinatofautiana, kwa sababu pia negative waga inamfanya mtu kuona kwamba wapi nimepatia au wapi nimekosea. Just imagine, mimi nakuwa nafanya kazi, huyu anakuja hongera, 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 lakini kuna kuja mtu anakuambia, dogo hongera, lakini kuna sehemu moja hivi labda ungefanya hivi. Hiyo hapo ni negative, ina maana hajakubali Kwamba ametoa comment ambayo ni tofauti na wale wengine. Au dogo haujui. Mimi ukinikomentia dogo haujui, mimi waga si mind. Bali waga nachunguza kazi yangu wapi ambako mpaka imefanya huyu wa kucomment haujui. Kwa hiyo nitapambana ili ile comment ya hujui baadaye ije kuwa unajua. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo waga vinanifanya mimi kuwa na bidii kubwa sana. Okay. Swali lingine ni kwamba interview za media zinachangia kiasi gani kuhusisha au kuongeza thamani ya msanii? Media ni kitu ambacho waga kinamsaidia mtu ama msanii kufahamika, lakini pia kupiga hatua kubwa. Kwa sababu kuna msanii ambaye hata mimi naweza kuwa mimi ni msanii lakini sitoi kazi yoyote, lakini nikawa active kupitia media. Kwa hiyo media ni kitu ambacho waga kinamfanya pia mimi kama kwenye kazi yangu mimi kuna comment ambazo unakuta kutoka kwenye TV fulani, kutoka kwenye TV. Kwa hiyo ina maana ni moja kati ya kitu ambacho kinatufanya sisi wasanii kuwa active, kutupromote. Kwa sababu mimi na watu wangu, nyinyi pia hapa hivi kuna watu ambao wananiangalia ambao ni new hapa kwenye Benety Media. Ni watu ambao ni new kabisa. Utajua kwamba oh, kumbe kuna msanii Bido Bido. Kwa hiyo ina maana mtanifuata kupitia TV. Lakini hata bila kazi, labda na kitu changu, labda kuna matukio ambayo nimeandaa, labda nimefanya kitu fulani, mnakuja bana, mambo vipi, hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mnakuja kwamba kuja kuniwakilisha, na maana mnakuja kunipromote hata kama sijafanya kazi yoyote na kuwa active. Kwa media ni kitu ambacho kinamfikishia mtu taarifa zake hata kama yeye sawa alikuwa haja expect kufanya vile au kufikia kitu kama na kile. Kwa taarifa inafikia watu wengi kupitia media tu, kwa sababu kuna mwingine ambaye ataona interview labda anakata anapost kwenye page yake, unakuta kwamba mtu unaenda kuwa maarufu kupitia media tu. Kazi lingine, idea ya My Career ilitokana na nini? Niseme kwamba My Career ni wimbo ambao ni wa mapenzi. Na niseme kwamba ile idea siku zote ni mapenzi, ni kitu ambacho kipo active muda wote. Mapenzi hayana muda. Mapenzi yapo ni kila siku, kila saa, kila dakika. Kwa hiyo ina maana ni kitu ambacho nimekimbia lakini pia nakipitia. Kwa ina maana ikanipatia wakati rahisi sana kuandaa ile kazi because ni kitu ambacho kipo active, kwamba nakipitia, lakini pia sio kwamba kila msanii waga anaimba idea ya kuachwa kwamba ndo ameachwa, no. But waga anaimba kwa sababu kuna mwingine ambaye labda atakuwa ameachwa ataipenda. Kwa hata mimi My Career nimepiga, lakini kweli napitia huo wakati mgumu, yani kama kulishwa, kudekezwa, nadekezwa sana tu. Lakini pia kuna mwingine ambaye anadekezwa kama mimi. Kwa maana huo wakati ambao mimi naupitia, hata pia mwingine anaupitia. Kwa hiyo lazima nikifanya vile ataupenda, hata kama haupitii, lakini kama ipo na ashagapitia, lazima tu atakumbuka kwamba nilikuwa na My Career fulani, kitu kama na hicho. Swali lingine, kipi kilichoweza kukuvutia mpaka ukaamua kuzaa na Madam Eliza? Mimi niseme kwamba ili mimi niliweke wazi, cause sometimes kuna baadhi ya watu ambao waga wana confuse kwamba kuhusiana na swala la Eliza. Mimi Eliza, mimi sikuzaa na Eliza, but nipo kwenye mahusiano na nani, na Eliza. Lakini nimefanya kila kitu because wanasemaga ukipenda boga sijui penda na ua lake. Yeah, because ina maana mimi nimeplay part kama mtu ambaye nimechukua nafasi ya yule mtu ambaye alimbebeshaga mimba. Kwamba ina maana kwa sababu nimempenda. Kwa hiyo mimi siwezi nikapenda kwamba amekuwa na mimi alafu kila kitu. Bana, mimi nampigia simu hapo naambia kwamba bado nilikuwa naongea na ambaye anibebesha mimba, nimwambie kwamba aje kugharamia mimba yake. Sometimes ile inakuwa kwamba inaniuma. Kwa hiyo nakuwa nafanya kitu kwamba najua basi ni mimi, yani kama najipatia kwamba ni mimi. Kwa sababu ukitaka kuishi na mtoto ambaye sio wa kwako, kitu cha kwanza katika maisha yako jiweke kwamba yule mtoto ni wa kwako kweli. Kwa sababu huwezi kuwa unaweza kumlea, kwa sababu utakuwa unafikiri kwamba nimlee pipi, sio wa kwangu. Kwa hiyo ambao waga wanaweza kuishi na watoto ambao sio wa kwao, ina maana waga wanajivika majukumu kusema kwamba huyu mtoto ni wa kwangu. Hata mimi pia nili play part na kusema kwamba kwa sababu nampenda Eliza, hata huyu pia ni mwanangu. Kitu kama na hicho. Kwa hiyo hakuna wakati mgumu wote ambao nilipitia tofauti na upendo tu ulinizidia. Lakini pia swali lingine, unahisi Eliza ana mchango kiasi gani katika safari yako ya muziki? Mimi niseme kwamba ana mchango mkubwa, au ana mchango mkubwa, lakini pia kwenye muziki naweza nikasema kwamba hana pia. Kwa sababu Eliza mimi yule pale sio mwanamuziki mwenzangu ama sio msanii mwenzangu kimaisha yangu mimi. Kwa hiyo Eliza mimi ana mchango mkubwa kwenye maisha yangu na sio kwenye muziki wangu.
Ila sema kwa sababu ni muziki pia ni moja kati ya vitu ambavyo navifanya kwenye maisha yangu, that's why nimesema pia ana mchango mkubwa. Lakini Eliza ana mchango mkubwa kwenye maisha yangu. Mkubwa tu. Kwa hiyo licha ya muziki najua mambo makubwa ambayo mimi napitia kwa Eliza. Kwa hiyo ni mtu ambaye sitokuja kumsahau kwenye maisha yangu. Swali lingine, kitu gani tusichokifahamu kuhusu Bido Star? Bido Star ni mtu ambaye kitu cha kwanza ni msanii, nafikiri ulipo wazi. Lakini pia mimi ni mtu ambaye waga napenda the way utakavyokuja kwangu. Mimi waga sipendi beef beef na mtu, kwa sababu nina imani kwamba haya maisha nitakavyokuwa leo sio nitakavyokuwa kesho. Kwa mimi waga sipendi ubishi na mtu labda mizozano, kwa sababu huenda labda pengine mimi nikaja kuvimbia wewe sasa hivi. Haya, nikigonga mwamba kwa mbele huko. Utasema mpaka aibu itakuwa inanipata, nasema baza fulani niliwahi kumvimbia yule. Sasa hivi nimekuwa na shida. Kwa hiyo Bido ni mtu ambaye waga napenda sana. Kwa mimi hata wenzangu wasanii. Kuna muda mpaka najiuliza why waga ina happen hivi, unakuta najiweka mpaka kuna muda waga najisahau. Unajua mtu ukiwa na watu ambao mnafanya kazi moja, yaani mjikute kwamba nyinyi wote ni sifuri. Kwa sababu nyote mnafanya kazi moja, ishangae kwamba labda wewe leo ukawa famous, kesho ukapoa, yule mwingine ambaye ana jina labda yupo active akakuinua. Unaona? Kwa hiyo mimi waga napenda sana vitu ambavyo ni vizuri, na waga napenda sana kuishi na watu vizuri. Kwa hiyo the way utakavyojileta kwangu ndivyo nitakupokea. Na hata ukionyesha ubaya mimi siwezi kukurudishia kwa ubaya. Mimi waga napenda amani sana. Yeah. Niseme kwamba pia kwa nini hujamleta Eliza kama mke nyumbani kwenu wakati ushazaa naye? Niseme kwamba kwenye mambo ya ndoa, ndoa ni kitu ambacho sio cha kurupuka, licha kusema kwamba kuna baadhi ya vijana na dada zangu ambao wanakurupuka. But niseme kwamba ndoa ni kitu ambacho inatakiwa kukiandaa. Ndoa ni kitu ambacho natakiwa mwenyewe kukaa usiku, jiulize maswali. Je, nimeamua kuingia kwenye ndoa? Je, nimeamua kukaa na mke? Kukaa na mke au kukaa na mume sio kazi ndogo sana. Ni vitu ambavyo mtu ukivifanya vinakuingiza katika wakati mgumu sana. Ushangae labda Bido mkaniona niko hapa, labda mimi kuoa, ukashangaa Bido anakuwa anachia kazi 3 kwa mwaka tu, 2. Msishangae. Ndoa ina vitu vingi sana, changamoto nyingi sana, shida nyingi sana. Huenda labda ukaoa leo, kesho mke wako akaanza kuumwa, labda hela za matibabu, hela za hivi. Bana, Bido kuna interview huko, bado niko na mtoto huko hospitali. Bado kuna baadhi ya vitu naenda kumchukulia mke wangu sokoni. Unaona? Kwa hiyo ndoa ni kitu ambacho mtu unajenga kwamba je, nitaweza kumanage time kati ya kazi yangu na ndoa? Je, nitaweza kuishi na mwanamke? Nitaweza kumlea mwanamke? Je, mahitaji yake yote, licha kusema kwamba kuna ile kusema kwamba utanivumilia kwa shida na raha. Lakini kuna vitu vingine ambavyo natakiwa mwenyewe kupambana. Mfano kama sabuni ndani. Hiyo kwamba utasema kwamba labda mke wangu utanivumilia kwa shida na raha, sabuni. Labda useme kwamba labda au kwenye mboga hapo kuna muda utapata utakosa. Lakini kuna baadhi ya vitu vingine natakiwa kwanza kukubaliana kusema kwamba mimi nitaweza kukaa. Na maana uamue peke yako kwanza. Hapana familia kuambia kwamba bana 1 2 3 wewe kama vipi, kwa sababu msiamini kwamba kuna familia ambayo inamwambia mtoto wake aoe. Kwa sababu familia ikikuoa itakuwa kila kitu. Mama, mke wangu hana kiatu. Mama, tumeishiwa sabuni. Sometimes pia sio poa. Kwa sababu kuna madada anatoka nyumbani huko juu juu sana, lakini pia sometimes ujue kwamba ukiolewa na mwanaume, kubali kwamba muda wote utakuwa chini yake. Kwa hiyo kila kitu ambacho atakwambia jitahidi kukizingatia. Na hiyo ndo ndoa. Anakuambia kitu jaribu kumuelewa, kwa sababu ukimuelewa mtu basi utajua jinsi gani ya kuishi naye na utaweza kuishi naye vizuri. Swali lingine ni kwamba changamoto gani uliwahi kukutana nayo ukiwa location na huwezi kuisahau? Location kuna changamoto nyingi sana, lakini pia niseme kwamba moja ambayo nilikutaga ilikuwa ni changamoto ambayo nilikuwa na shoot ya Amenizidi. Ile kazi ni kazi ambayo nilishoot kwa changamoto nyingi sana. Nilitoka hapa nikaenda kwenye milima kule kwenda kushoot take ya kwanza ambayo ndio ilikuwa ni take ya kwanza. Nilienda kule tukafika sehemu, kufika sehemu tukakaa pale, wakatuja wakasema kwamba no, hamwezi mkashuti hapa mpaka kuwa na kibali cha mlipotoka. Tukawa na miayusho. Hiyo ilikuwa ishakuwa ni saa 8 saa 9 hivi. Tukasema hapa tena itakuwaje, tutafute sehemu nyingine kama hii.
Akasema basi sio mbaya. Tukatembea maeneo za kule, tukafika mpaka na saa 10 hivi. Tukapata sehemu nyingine tukaanza kushuti. Kwa hiyo mvua tena ikanyesha. Kwa hiyo ni changamoto ambazo waga zinatokea, ambazo sometimes pia hata kuzitia akilini ni hivyo, kwa sababu tu tunapitia mambo ambayo yapo, na pia mtu kuyasahau ni ngumu, kwa sababu ni kitu ambacho kinajirudia kama mvua. Mara nyingi sana location nyingi waga kunatokea mvua, navumilia, labda hivi, labda hivi, changamoto tumesahau kitu fulani, labda vitu kama na hivyo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi tu ambazo siwezi kuzisahau. Lakini pia swali lingine ni kwamba kati ya audio na video kipi kinaweza kufanya nyimbo kuwa hit? Niseme kwamba hivyo vyote hakuna, but kitu ambacho kinafanya nyimbo kuwa hit ni promotion peke yake tu. Una uwezekano wa kuposti audio, lakini ukiwekeza tu kwenye promotion, audio ikaondoka na nyimbo ikaondoka. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kufanya video kali ambapo unasema kwamba hii hapa nimegharamika milioni 5, lakini kama haina promotion utaangalia wewe na rafiki zako, kama mna wifi, mnafunguliana, mna view basi. Lakini kitu ambacho kinafanya nyimbo kuwa hit ni promotion. Hata kina Diamond kina nani, unajua kwamba Diamond kaposti kazi ile, mpaka ujue ni promotion. Diamond aposti kazi afu asiposti TikTok, Instagram, Facebook, wapi, tuangalie kama itafanyije. Haiwezi kawa hit. Lakini akipromote kidogo tu, kuna watu wengi ambao kupitia TikTok watasema kwamba oh, Diamond kaacha kazi mpya. Vipi? Ashaye post bado. Ameposti tena kwenye TikTok pale pale, unajua kwamba Diamond kaposti video yake. Twende tukaangalie. Kwa promotion ni kitu ambacho kinafanya nyimbo kuwa hit. Ni promotion tu, kuwekeza kwenye promotion. Na ndio maana bado wasanii tupo hivi kwa sababu hatujapata watu wa kuwekeza zaidi sana kwenye promotion. Yeah. So lingine, unachukua muda gani kufuata au kufuta namba za mtu aliyefariki? Mimi niseme kiupande wangu sija kupata hiyo changamoto, but kufuta namba mimi kiupande wangu siwezi nikachukua wakati mfupi, kwa sababu kwanza sijui kipi kitanifanya mpaka mimi nifute ile namba, kwa sababu sometimes kuna namba nyingi ambazo ninazo kwenye simu yangu ambazo mpaka mimi najiulizaga hii namba sijui ni ya nani, sijui nilisave muda gani. Lakini pia uwaga sijibizi sana na namba ya mtu ambaye nimempoteza. Yeah. Kama usingekuwa msanii unadhani ungekuwa nani? Mimi niseme kwamba mimi mpaka kuwa msanii na mpaka nipambane kwa usanii, nimeamini kwamba usanii ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameniandalia. Lakini pia hata kabla ya usanii nimepitia kwenye mambo mengi. Mimi bado nilikuwa ni dancer. Tulicheza cheza tu kipindi cha zamani, kipindi naanza ukuaji wangu. Licha kwamba nilikuwa nafanya hivyo, lakini pia sikuwa naacha kuimba. Nilikuwa napenda sana kuimba, lakini pia kudensi. Kuna muda na dance mpaka ilifikia kipindi tukakuwa na kundi fulani ambalo ilikuwa inaitwa Coco Band. Ambalo hilo kundi, sorry, Coco Band ilikuwa ni Yauta Power Band. Sio Coco Band, Yauta Power Band. Hilo swala lilikuwa tulianza hapo kupambana kwenye mambo ya shosho. Zamani ilikuwa watu mnashindishana, akina Baba Kaila, akina Beka wapi, kile kipindi kile chama Bela kile. Kile kipindi ilikuwa ni dancer, tulikuwa tunapambana, lakini unajua siku zote Mwenyezi Mungu aga anampitisha kwanza mtu kwenye sehemu nyingi nyingi. Usikute hata mimi kwenye mziki sio kitu changu ambacho labda Mwenyezi Mungu amenipangia. Lakini mimi naamini kwamba ndicho Mwenyezi Mungu amenipangia. Kwa hiyo nikawa dancer, kutoka kwenye dancer nikaona muda ukawa unanibana. Nikashangaa tu mpira ukanijia kwenye akili. Nikawa goalkeeper, nilikuwa napambana na kazi ya mpira, nikawa napenda mpira. Yaani ilikuwa ni everyday zoezi. Everyday nikienda kucheza mpira natoka nimechafuka tu. Napenda mazoezi sana, lakini baada ya hapo ikafika muda hamu ya mpira ikawa inanitoka. Nikashangaa hamu ambayo inanijia ni hamu ya kuimba. Yaani nikaona kwamba mziki umenipatia, yani mziki ukawa na muda sana, yani nikaupatia mziki time. Nikasema basi sio mbaya. Ndo nikaanza kupambana kwenye mziki, ambacho kimefanya mpaka mimi kupambana zaidi. Nilivyoanza tu, dogo hujui. Ni bora basi hata ungekuwa basi goalkeeper tu kapambana, wewe hujui. Nikasema unajua siku zote mtu ambaye anapenda kitu chake, hata kwamba utakatishwa tamaa, lakini unajua kwamba acha mimi nipambane, naamini kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atajalia tu. Kwa hiyo sikukata tamaa, nikapambana, nikazidi kupambana na mpaka hapo Nilipofikia na hapa nilipofikia, namshukuru Mwenyezi Mungu na nazidi kupambana na nitazidi kupambana tu, naamini kwamba nitafika mbali zaidi ya hapa. Kikubwa tu kwamba tu ni mnisupport. Ndicho ambacho mimi waga naomba sana. Hapa kuna kazi yangu ambayo nimeachia. Siku zote mimi msanii nikiachia kazi, mimi matajiri zangu sio mimi peke yangu, ni mashabiki zangu. Na ndio wanasemaga mimi ndio waga nawapenda sana, kwa sababu nyinyi ndio mnanifanya mimi nivimbe, nitambe mtaani. Kazi yangu imekuwa ito kwa sababu ya mashabiki. Mimi siwezi nikachukua nyimbo nitangaze kambi. Eh bana, nyimbo yangu hii hapa mpya, hapana. But shabiki anaweza kutangaza nyimbo yako. Kama akiona Bido kachia kazi, acha ni download. Anakuta mtu mwingine anasikia kupitia shabiki. Kazi ya nani? Ah, dogo kafanya vizuri. Wewe msearch tu hapo. Anaitwa nani? Bido Bido Star. Oh, basi acha ni msearch. Kwa kupitia mashabiki unaongeza mashabiki wengine zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mkinisupport nitafika mbali zaidi. Oh, swali lingine ambalo ni karibu na mwisho, kitu gani kimemtengeneza au kimemtengeneza Bido Star wa sasa? Mimi niseme tu ni muziki. Kwa sababu mimi life yangu sio kama labda pengine ni nzuri sana na sio labda pengine kwamba ni mbaya sana. Kwa sababu siku zote wanasemaga kwamba ukiona Mwenyezi Mungu au ukiona kwamba ulikuwa kwenye maisha fulani, sasa hivi ushakuwa kwenye maisha mengine, ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda. Kama ulikuwa unakula kila siku kabuchungu, yani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, lakini kuna muda mwingine unakuwa unapata hata nyama, dagaa, ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda. Kwa hiyo hapo hivyo kuna tofauti. Kwa hiyo Bido sasa hivi, sababu pengine mimi au sili kabuchungu, no. Natumia dagaa wa Mwanza vizuri tu, lakini sio kama zamani. Zamani ilikuwa ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Kwa hiyo kwa muda huu kuna kale ka unafuu pia hata kwenye nani, kwenye muonekano. Kwa hiyo sometimes hata nikibahatika kushuti wimbo wangu labda kuna nguo ambazo nimenunua. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo navipata kupitia muziki, vitu vingi sana tu. Labda kufahamika, labda kumfahamu mtu mwingine, au pia hata mtu ambaye niliwahi kuishi naye zamani, lakini kupitia muziki kashangaa nimepost clip, Bido, siku nyingi bro, nimekuona clip yako umepost TikTok, nimekuona labda nyimbo yako umepost YouTube, I see sasa hivi ushaanza kufanya kazi. Kwa hiyo muziki ndo unifanya mimi Bido Star sasa hivi nishakuwa hivi na unikuonyesha na vitu vingi sana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nakiheshimu kwenye maisha yangu. Na swali ya mwisho kabisa ambao ni mwisho, unadhani ni kwa nini watu wanabadilisha tabia wakifanikiwa? Mimi niseme kwamba kuna mtu ambaye anaweza akawa anaonesha sio tabia yake, lakini kukawa mtu ambaye akawa anaamini kwamba ili kupata kitu inatakiwa kujishusha. Na kuna mtu mwingine akasema kwamba mimi nitapambana hivi hivi nilivyo na naamini kwamba nitafanikiwa. Mfano, kwenye kuomba kazi siku zote hakunaga mtu ambaye waga anaenda kuomba kazi, bana mimi nataka kazi. Hapana. Siku zote mtu akienda kuomba kazi waga anaenda kuomba, bana mimi maisha yangu kidogo ni kama hivi, maelezo mengi sana. Hivyo sauti yenyewe ni ya chini. Kwa hiyo niko naomba kazi, maisha ni magumu, familia yangu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kweli acha nimsaidie. Lakini baada ya kupata kazi unaanza kuona kama ana tabia mbaya, utajua tu majibizano, wewe na meneja wako unashindwa kujua kwamba huyu ambaye naongea naye ni mtu gani, amenitoa wapi? Mbona umefika kao, labda umekuja kazini nyuma, umefika kwa kumjibu meneja wako unatumia muda mrefu sana kumjibu. Au kila siku sabuni ile ile, kila siku ukija sabuni ile ile. Unajua sometimes waga inaboa sana. Kwa hiyo lazima tutamjua. Lakini pia kuna mtu mwingine akawa anajitia na mtu au na watu kwa maslahi yake binafsi. Mfano kuna mabosi ambao wanakuja kumsupport msanii kwa maslahi ya account. Nitakusupport ikifikia tu vigezo vya kwanza kulipwa na kutema. Sasa unakuja kujua kwamba baada ya kufanikisha swala la account na kuanza kulipia, ina maana hilo ndilo fanikio lake, anakutema. Hapo hivi ni kama amebadilisha au amebadilika tabia yake. Alikuja kwangu, dogo, mimi nitakusupport na utafika mbali. Lakini akinyang'anya account na kunikimbia, hapo amebadilika. Kisa nini? Amefanikiwa. Ina maana lengo. Kwa hiyo hata mtu pia kwenye maisha, kuna mtu mwingine ambaye waga ana malengo yake kwenye maisha. Kuna mtu mwingine ambaye anasema nikipata tu pikipiki basi mambo yote mimi naacha. Na naacha kujitia na watu. Kuna wengine wasanii, unajua kwamba msanii nyumbani nyumbani siku zote, na uwezo ukavimbia watu wa nyumbani au mashabiki zako.
Sometimes watu wa nyumbani ni watu ambao wamejua ulikuwa vipi, wamejua uko vipi, lakini wewe kufanikiwa tu, mama yangu, hata salamu unawapita brandi. Yaani unajidanganya kwamba, maana kuna wengine watu ambao wanajidanganya kwamba ukipita umependeza, no salamu nini, unalinda brandi. No. Kuna sehemu zingine ambazo hazihitaji mtu kutumia brandi. Yaani zinahitaji kuwa kama tu kawaida. Mfano kama mimi nyumbani, jia nyumbani au unanikuta normal sana. Normal sana, hata popote normal kabisa. Mimi brand waga siweki kipaumbele sana kwenye sehemu. Japo kwamba kuna sehemu mimi waga nabagua sehemu, hapa nitatumia brand, hapa situmii brand. Kwa kitu kama na hicho. Kwa mabadiliko waga yanakuja kufuatana na lengo la mtu mwenyewe. Lengo lako mwenyewe ndio utafanya kwamba hapa nibadilike ama nisibadilike. Kwa kitu kama na hicho. Kwa yote hayo nafikiri kwamba mmenielewa. Ni msanii wenu Bido_Star. Naamini kwamba kwa mtu ambaye alikuwa na dugudugu na hizi swali zote nafikiri nimeziweka wazi. Kwa hiyo nawapenda sana na mzidi kutusapoti. Kama ni first time kuwa hapa Benety Media, fanya kusubscribe, naamini kwamba mtafanya vizuri na uwe hapa kupata vitu kama na hivi. I love you so much.